أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الذين اجتهدوا في نشر هذا دين الله، وبعد. Waheshimiwa ambao mmehudhuria katika semina hii nzuri yenye maelekezo mazuri, maelekezo ambayo yanatokana na alkitabu wa sunna. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya njema akatuwezesha kufika kwenye semina hii. Wapo wenzetu, wapo mahospitalini wagonjwa, wapo manyumbani ni wagonjwa, hawajui anayetoka wala anayeingia. Sasa sisi tumefika hapa kwa miguu yetu, kwa vipando mbalimbali. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na kwa uchache tusemeni sote alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini jambo la pili ni kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuomba radhi za Mwenyezi Mungu ziende kwa masahaba. Baada ya hili, kwa niaba ya shekhe wa mkoa, ilikuwa mida ya saa 4, saa 4 na nusu, shekhe wa mkoa alipelekewa taarifa hii tokea mapema. Vijana ambao wanaofanya kazi hii nzuri walimfikia. Sasa ile barua aliiweka kwenye kabrasha zake. Mnamo saa 4:30 ndio anakumbuka. Basi akanipigia simu, bwana, leo kuna semina, ilikuwa inatakiwa nifike mwenyewe, lakini yuko Dar es Salaam ameshindwa, jitahidi ufike. Kwa hiyo akiwa hayupo katika mkoa aliniteua mimi ndio namuwakilisha. Kwa hiyo kwa niaba ya shekhe wa mkoa, kwanza kabisa anakushukuruni sana tena sana kwa jambo hili zuri sana, lakini pia anakupeni pongezi kwa jambo zuri ambalo linalofanyika katika mkoa wa Kigoma. Kwa niaba ya shekhe wa mkoa tunamshukuru sana mzee wetu na ndugu yetu Arifu Nahad. Sheikh Arifu ni kama siku mbili tatu au wiki mbili tulikuwa wote kwenye ofisi ya BAKWATA pale, na yapo mambo mazuri na makubwa ameahidi kuyafanya katika mkoa wa Kigoma. Arifu Nahadi, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa kazi nzuri unayoifanya katika Uislamu. Allah ampe afya njema, Allah ampe kheri na baraka, lakini yeye pamoja na familia yake na Waislamu wote kwa ujumla. Lakini Sheikh wa mkoa amesema kwamba Sheikh Arifu Nahadi aendelee kufanya bidii hiyo. Lakini tunamshukuru sana kwa iftar ambayo huwa inafanyika hapa Kigoma. Radio Imani, TV Imani, mnafanya kazi nzuri, lakini taasisi hii inafanya kazi nzuri. Wallahi ndiyo taasisi ya kwanza ambayo huwa inafuturisha mkoa wa Kigoma. Hakuna taasisi nyingine inayofanya kazi nzuri kama taasisi hii. Inshallah Mwenyezi Mungu, viongozi wa Radio Imani na TV Imani na taasisi yenu kwa ujumla, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwapa afya njema na ajalie pepo ndio mafikio yenu. Na yale mambo ambayo Mheshimiwa Arifu Nahadi umeyapanga kuyafanya Kigoma, Mwenyezi Mungu atie taufiki yafanyike. Alituambia siku ile kwenye ofisi ya BAKWATA kwamba ana plan atengeneze chuo kikuu au maahad ya Kiislamu katika mkoa wa Kigoma. Litakuwa jambo zuri sana. Litakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie na aweke taufiki lifanyike. Baada ya hili, Qur'ani ni bahari. Kila alokuja hapa unatamani aendelee. Alikuja yule shekhe anaitwa Niyungira, yaani unatamani aendelee. Kaja shekhe wa Iringa, Shekhe Shams, unaona raha ya malezi ya watoto. Qur'ani pana kweli. Sasa mmemkaribisha na Bizimana, amegusa kidogo, tulitamani aendelee tu.
Hii ndio raha ya Qur'an. Qur'an ni kitabu cha ajabu kabisa, kila atakayekuja anafurahi. Kwa hiyo mimi nakuombeni sana mambo haya, wale vijana wanaofanya kazi hizi, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, waendelee kuyafanya haya mpaka mwisho wa maisha yao. Sasa mimi niseme kidogo kwa niaba ya Shekhe wa mkoa, tuendeleeni kudumisha amani na upendo. Tukikosa amani haya yote hatutayapata, lakini pia tukikosa upendo haya hatuwezi kuyapata. Tuendelee kudumisha amani na upendo katika nchi yetu, tuendelee kudumisha amani na upendo katika wilaya zetu na mikoa yetu, lakini tuendelee kudumisha amani na upendo katika nyumba zetu, lakini tuendelee kudumisha amani na upendo katika misikiti. Ndani ya misikiti hakuna amani na upendo. Mheshimiwa Arifu Nahad, ndani ya misikiti yetu imamu na katibu hawasemi, shekhe na katibu hawasemi. Imefikia hatua mpaka wanachinjana. Waislamu watupu hao. Ni lazima kuhimiza sana amani na upendo ndani ya misikiti. Lazima kuhimiza sana amani na upendo kwa Waislamu wenyewe na hata wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Imran aya 134 anasema, walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Watu wazuri, watu wema ni wale wanaoziwia hasira zao wakati wanao uwezo wa kufanya chochote wanachoweza. Pale una uwezo wa kuweza kumfunga ndugu yako, halafu ukaziwia zile hasira, ukamsamehe, ukamwacha, wewe utakuwa mtu mwema. Walkadhimina alghaidha, watu wazuri ni wale wanaziwia hasira zao. Walafina 'anil nas, wakajenga utaratibu wa kusameheana. Qur'ani inatutaka tuziwie hasira, Qur'ani inatutaka tuwe watu wema, tusameheane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wema. Tujitahidi kujenga katika miili yetu, katika mioyo yetu vazi la kusameheana, vazi la upendo, vazi la kuvumiliana, vazi la kupendana Waislamu kwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Tukiyafanya haya tutafaulu. Lakini kama ndani ya mioyo yetu tutakuwa bado tuna kutu ya chuki, tuna kutu ya kutopendana, kuna kutu ya kutokusameheana, hatutaweza kufaulu. Qur'ani imetutaka tusameheane, tupendane, tusaidiane, tuwe wamoja. Tukiyafanya haya, wallahi tutafaulu na mbele ya Mwenyezi Mungu tutakuwa watu wema. Mwisho, niendelee kuwashukuruni sana na kukuombeni kuendelea kudumisha amani, lakini kumuombea rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe maisha yaliyo marefu yenye kheri na baraka, atuongoze katika hekima, maarifa na busara, na upendelee sana mkoa wa Kigoma. Tunamshukuru sana kwa mazuri ambayo anayoyafanya katika mkoa wa Kigoma. Lakini kwa niaba ya shekhe wa mkoa pia tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa Tobias Andengenye, anafanya kazi nzuri katika mkoa wa Kigoma. Lakini kwa niaba ya shekhe wa mkoa tunamshukuru sana mkuu wetu wa wilaya ambaye amehamishwa sasa, amepelekwa Longido Arusha huko, Mheshimiwa Salum Kali, naye alifanya kazi nzuri sana mkoa wa Kigoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri, na wote mliofanya maandalizi haya Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.